Tulikuwa tunasemaga hao ndio watu wenye bongo flava yao. Yaani umeona mzungumzia mtu kama MB Dogg bwana.
Yeah. Eh.
Unazungumza na mtu ambaye
Eh. Eh.
No?
Ehe.
Unaona meneja kaanza bara lake.
Wape kionjo bwana. Ifungue.
Silinambia kwamba waja mandogi man na kungoja. Sulinambia kwamba waja mandogi man na kungoja. Ajabu toka ulipotoka miaka imepita, sijakuona wangu maida, na mbali huko liko mina mashaka, nakosa haraka. Penzi lako nkilikosa baby kwangu so, ndo maana kuita baby baby kwangu njoo, nakupa life baby unanitesa roho, ndo maana konda na data na biti za po, au ndole mfano baby wakipenda roho, nile nyomo mbichi baby itaniuma. Kama ni dili nitazicheza baadaye, kwanza rudi home, rudi home baby ili wapagawe kuchi kuchi otaye na kusubiri baby hakungojea. Yeah, ziko hivyo bwana Slova, unajua naona kama koo yangu hivi kaichukua kabaki nayo. Yaani
Hivi ina maana ndo uliposema waja ni nyimbo tofauti au ndo hiyo hiyo?
ina maana nyingine. Hiyo sulinambia, sulinambia
Hebu tupe ina maana kidogo.
ina maana hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyombika du mimi nakonda na we, ina maana hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyombika du mimi nakonda na we, niamini baby, moyo wangu umeuteka we, sili silali juu yako, mina mawazo bora shida na njaa, my baby girl huwa mazoea, ila nsipokona we my wife nakosa raha kabisa, ina maana hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyombika du mimi nakonda na uzuri wa sura yako heavy man, umenifanya nikupe taji la Afrika, nimejikaza nisiseme na sinsuma. Bwana mke wa watu,
Ila bado umenuna. Bosi.
huyo mke wa watu.
Umemwambia bosi wangu wewe.
Bosi, bado amenuna.
Eh?
Bado umenuna.
Alinifata chumbani shemna, akaizima taa na kanga moko loiva, kaidondosha si akantomasa na kunikumbata dia la vida valolificha kanionjesha si akantomasa na kunikumbata dia na la vida valolificha kanionjesha baby umenuna wamenuna niamini hii ndo CCM. Ah, CCM tena ni hatari.
Latifa yuko wapi?
Latifa. Jamaa anakuja sana.
Meneja mkorofi meneja eh?
Nataka tumkumbuke, alikuwa mke wake Latifa. Hebu tumkumbushe Latifa.
Maneno mengi wanasema juu yako, eti kuna kitu hani umenifanyia. Mganga sio sababu ya mimi kuja kwako, ila mimi mwenye moyo nimekuchagua na kutafuta, nione sura yako na kutamani niwe karibu yako. Kama ni gari ndo mapenzi yawe taiti, embidogi mami nishalinunua. Kama salamu hani wokinimisi ni big baby mi nitakupigia na kutafuta, nione sura yako na kutamani niwe karibu yako. Haya baby,
Nianze upya dogo.
Baby, sema basi unachotaka mami.
Tuanze upya. Cut. Ehe. Sawa. Boss, vuta, sogeza kiti kidogo. Sogeza kiti.
Maneno mengi wanasema juu yako, eti kuna kitu hani umenifanyia.
Ngoja. Ngoja, wait bana, haraka ya nini shehe? Tunaanza.
Sawa. Ajai kabisa huyo.
Ajai hapo eh?
Maneno mengi wanasema juu yako, eti kuna kitu hani umenifanyia.
Latifa yako huyu hapa. Sorry. Latifa huyu hapa.
Tunaanza. Imba Latifa. Mama sana. Imba Latifa huyu hapa.
You manager director.
Meneja.
Maneno mengi wanasema juu yako, eti kuna kitu hani umenifanyia. Mganga sio sababu ya mimi kuja kwako, ila mi mwenye moyo nimekuchagua na kutafuta nione sura yako na kutamani niwe karibu yako. Kama ni gari ndo mapenzi yawe taiti, embe dogi mami nishalinunua. Kama salamu hani wokinimisi bibe mimi nitakupigia na kutafuta nione sura yako na kutamani niwe karibu yako. Haya baby, oh baby, sema basi unachotaka mami, sema basi unachotaka hani. Hani achana na mawazo kishetani, ukiniacha mimi nitabaki na nani? Latifa wendo tu mami, Lati wendo tu hani, Latifa wendo tu mami, Latifa haya.
Bado kanuna Latifa. Bado umenuna. Twende tunaunga.
Natamani nikuone, sijui utakuona vipi. Natamani nikufuate, sijui nitakufuata vipi. Please baby, I don't know. Sema, sema, sema. Please baby, I don't know. Nakwagara sheri wange. Natamani mimi nikupe moyo wangu uende nao. Unikis niridhike, moyo wangu upowe nao. Kama nilivyo nipende mimsela, mimsela, usiniache kukuacha naweza, naogopa nitajiumiza mie, ndio maana fanya miujiza moyoni, usije niumiza. Naona raha, naona raha, naona mwenzako raha, naona nahisi una filigita, tamani nikuone, sijui nitakuona vipi. Natamani nikufuate, sijui nitakufuata vipi. Please baby, I don't know. Yeah. Sema, sema. Yeah, hivi ilikuwa.
Akili yangu. Akili yangu ya kwako. Akili yangu. Kwanza akili yangu.
Uamini miujiza mchumba, sauti ya nyuki nasikika, sogea karibu baby, time zishafika, unipe uhuru dia, nikis napotoka, tuke mlimani dia, niwe free ndanakopa, penzi kwa fujo maibu, moyo wangu shauteka, Rai Afrika ratidi, mimi ndo wani nasikika, hivi kwa nini dia, moyo wangu nautesa, hivyo ushoboki dia, inavonipenda East Africa, hii dia, I need you dear, oh dear, yeah, I love you my baby.
Wene wetu.
Kampani yetu wote makacha kuhusu mabitozi.
Rudia.
Kampani yetu wote makacha kuhusu mabitoza kuna kabisa. Jimix na mageng baby upate raha, oh nakonda kabisa.
Mambo ya kuposti posti moja kwa moja mwache.
Tupate na gospel kidogo hapo.
Moja.
Tupate na gospel kidogo.
Ya gospel eh? Sawa, huyu mtu nahisi interview yake ipo.
Kwanza nyimbo yote nashukuru.
Ile interview yako ipo kabisa kali.
Ile.
Hiyo hapo ulichokifanya kinatosha kabisa.
Sawa sawa.
Wewe hauna shida. Huyu tushafanya naye. Sana. Labda swali moja kuhusiana na QS.
Yeah.
Yeah.
Mimi nafikiri Bwana Obama alimaliza sana. Hii kitu kikubwa ambacho ningeweza kusema kuhusiana mkuu, mdau ni kiongozi ujue. Kiongozi mzuri, ndio maana nilivyosikia akaapia au katia nia nikaona ni sahihi, ni haki yake ya msingi. Naamini sitaki kudalalia kwa sababu isije ikawa kaba flow, lakini tunaenda kwa sababu naamini anaweza na anaweza kuongoza zaidi.
Okay, sawa.
Ya hivyo.
Muziki ambao umeuacha kwenye tasnia, kwenye industry yetu, hata usipoimba, yaani wewe tu unajitokeza kwenye media unaimba wimbo mmoja, inatosha kabisa.
Yeah.
Yaani hii ambacho umekifanya kwenye muziki wa Bongo Flava, hata usipoamua sitoi muziki yani, ila mnatafuta namna tu watu waendelee kuniona basi, kwa sababu watu wanatamani kukuangalia. Okay, sawa. Nakuja kwenye swali langu, ushawahi kufikiria kufanya kitu chochote kile kuhusiana na huu muziki ambao umeuacha kwenye industry yetu ya Bongo Flava? Kuishi kwa sababu zamani labda ulikuwa unatoa audio tu, hakuna video, nyimbo zingine ni audio tupu. Yaani kuufanyia yani kama kuboresha kikubwa tu.
Kuboost yani, kama ndugu yangu alipozungumza mwanzo Japai, asema kuna plani zinaweza zikapangwa kubwa tukafanya vitu vikubwa, lakini nafikiria kwa maana hata nikitembea sometimes usiku nikienda kwenye maclub, sehemu za kumbi za starehe, masherehe tofauti tofauti, huwa ngoma nazisikia zinaishi, naona kuna sababu ya kuziongezea pini tu kidogo, yani nyenzo. Si umesikia Slova hapa alivyokuwa anapita juu hivi, mimi ikabidi tu nikae tu huko kwenye busati kwa sababu nimeona yeye anapita juu, yani nikaona sasa zinatakiwa tuzi up tu kidogo. Unajua hizi ngoma na zenyewe zipo kama vitu vyovyote ambavyo viko online, ukizi twist, ukizi update zinakaa kwenye level nyingine, watu wanatembea katika maisha mengine. Mimi nafikiri hicho kitu nakifikiria, lakini kinahitaji mipango, plani na nguvu na ile kodi ya kuingilia huko online. Basi nafikiri ndio kitu cha msingi.
MB Dogg, nyimbo zako nyingi zipo mtandaoni. Unafaidika nazo vipi? Na unajua wanazozimiliki hizo nyimbo?
Nataka Bongo5 pia nataka nikae nao kwa sababu naona ngoma nyingi naona wameupload Bongo 5. Ndio maana nikamwambia mwanzo, unajua interview hii nimefanya nao, hii ni ya pili ya tatu maximum. Nikamwambia bwana, mimi safari hii na ngoma mpya kule nyumbani nyingi sana kama gunia tatu hivi. Lakini ngoma zao zinawahusu tano na video na audio na promotion, kwa sababu inaonekana inawezekana kukuwa na impact, lakini wana sababu, kwa sababu katika 1, 2 na 3 ni watu wetu pia ambao wamesupport vitu vingi na vitu vyangu vingi naviona viko Bongo 5. Sasa tutazungumza, nafikiri tutakuwa na meeting nyingine baadaye. Niliwaambia baadaye tutakuwa na meeting, tuangalie tunafanya jambo hili mbali na kampuni nyingine.
Kabisa. Yeah, kabisa, hilo halina shaka. Okay, sawa. Tumefanya interview nzuri sana ile ya mwanzo na nahisi kwenda kuongezea pale na uzuri wake bwana QS Mwanda tumemzungumzia na alivyogusa maisha ya wasanii wengi, na hisi labda ameomba bosi tusikize nyimbo isiwe pia injili mheshimiwa.
Sawa.
Tutaanza na zile
Jamani, kweli jamani.
za zamani zile.
Okay.
Moja tu alafu Kabla
Ya zamani moja. Okay, ya zamani moja, the time I was Kajanito. Umekuja na machozi ya kunilizaliza kazi siwezi. Umejificha kwenye mapenzi unavyoumiza umiza moyo na maradhi. Maumivu niache, maisha mapya ya furaha nianze. Maumivu niache, na mimi nahitaji nafuu nipate. Hiyo.
hiyo,
Zangu.
That time nimekuwa Kajanito ya. And Natasha Lisimo na
Yaani uambie kabisa kule ulihami mpaka na jina. Yaani uliwaachia muziki wao na jina lao.
niliwachia kila kitu, lakini bado unaweza ukaniita na ninafurahia sana. Nyimbo ambayo ilinitambulisha katika gospel ni cover yake Good Luck. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili, hata shukurani zangu ni kwako. Hey, shukurani zangu.
Baba, shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba.
Kwako.
Yeah.
Nyimbo yako, nyimbo yako, nyimbo yako.
Okay, nyimbo yangu mwenyewe ambayo nilifanya na Bahati Ukuku inaitwa Ufunguo. It goes like this. Shida, balaa na mikosi vitatoka wapi? Neema ya Mungu ikisimama maishani mwako. Shida, laana, balaa, mikosi vitatoka wapi? Huruma ya Mungu ikisimama maishani mwako. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu,
Pata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo
nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu ya.
I say, hongereni sana.
Asante.
Asante.
Kitu kikubwa sana. Hebu njoo hapa hivi. Inuka hapo kidogo tumalize na
Msisahau kuzungusha kamera huku jamani.
Unatakiwa usogee usogee.
Mimi nilikuwa msanii wa Bongo Flava.
Nani, njoo kwanza, njoo kwanza.
Mhm.
But now
Hosi hapo sisi ingawa au mshiki.
Sawa. Vizuri, utatuombea pia. Ehe.
Sheikh, natamani wewe simama hapa.
Hapa, nataka usimame huku.
Simama hapa. Wewe si mwanajeshi bwana.
Eh.
Wewe simama hapa alafu na mimi mic tu hapo.
Amiri jeshi. Okay.
Wewe na mimi tu hapo mic. Ingawa tuko kwa boss lakini nataka kujua kitu moja.
Haina shida, no, no, hamna shida.
ndio.
PS Mng'onda naamini bado ina lulu, yani bado ina kitu kikubwa sana ambacho kama kikiachiwa kwa watu basi tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa sana kwenye muziki wetu.
Mm. Yeah.
Watu ambao wako hapa sio watu wa kuungaunga.
Mm.
Yaani ni watu ambao wana vocal tumezisikia na Watanzania uzuri wake wanaona kitu kizuri.
Mm. Mm. Mm.
Yaani waga hakunaga ubishi. Tuko na my brother Mdogi, tuko na my brother Medi, tuko na bosi mkubwa hapo Bwana Obama, lakini wewe kama CEO mwenyewe, na tuko na dada yetu Natasha.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
I say ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Hii una yani swali langu si niliwekeje lielewe. Hiki kitu ambacho tunacho hiki, tuna utaratibu, yani tunataka tukifanye nini? Hebu labda nianzie hapo. Kwa nini umeunda kwa nini umeunda hawa? Yani kwa nini uweke hawa watu? Kwa nini?
Yeah, mi niseme tu kwamba
Wewe unaona kama umeshikilia industry yote, yani imekaa kwako kwa nini yani? Yeah.
mimi niseme tu kama nilivyozungumza mara ya kwanza, huwa napenda kumpa mtu nafasi kwa kile ambacho anaamini na kile ambacho anaweza. Sasa kwenye mazingira hayo unakuta automatically inakuja kuwa kwamba kuna watu wa movie wapo, watu wa music wapo, watu wa gospel, bongo flava, kurap wengine hawajafika hapa kwa sababu pia ya kitu kimekuwa ni short notice sana. Napenda kwanza kazi ambazo wanafanya. Yaani napenda, ndio maana unakuta mimi wakati nafanya hivi vitu, unajua unakutana na ushauri mwingi sana. Kuna mwingine atakwambia, huyo msanii wa zamani chukua su wapi tu yake. Mimi ni mtu ambaye huwa najiongeza sana, afu huwa siangalii kwamba nataka kwenda mimi kupata nini. Naangalia pia kwamba huyu anastahili kupata nini. Sasa ndio maana unakuta kwamba nikawa na wasanii ambao waliimba siku za nyuma huko, ambapo hata mimi nilikuwa nakuwa pia nawaona wanaimba kina MB Dogg, naona kina nani ya, nani Medi Slova yuko hapa naye phone, msanii mpya ambaye alikuja wakati tunaendelea na mambo ya muziki haya kama kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwamba napenda kuchanganya, napenda kuona kwamba kila mtu kwenye nafasi yake. Siwezi kuchagua tu upande mmoja kwamba ni base na huyu na huyu, hapana, na base na wale wengine wote ambao wataonekana kwamba wanastahili, wanafaa. Of course kwa sababu walishatangulia awali awali. Kwa wao ambao waliotangulia ni wazi kabisa wao sasa wanaweza wakasema okay, wakahusika kwenye mchujo pia. Wakati mwingine usinione mimi moja kwa moja, lakini hawa waka play na nafasi hiyo.
Okay, sawa.
Okay, mtu wa gospel yupo ataangalia, mtu wa movie yupo ataangalia, watu wa bongo flava wapo wataangalia. Kwa hiyo napenda kuwa kwenye mazingira namna hii. Hii ndio familia yangu, haya ndio maisha yangu, napenda kujihusisha na kila watu ya.
Okay, sawa. Tuna familia kubwa sana Bwana Obama. Familia ambayo tunayo ni kubwa sana na ni bora na ni familia sahihi kabisa, iko sehemu sahihi.
Ushawahi kufikiria labda, mimi naamini ikitokea kitu kama hata lebo hivi. Unaona sasa hivi maisha yanabadilika kama alivyosema my brother. Maisha yanabadilika sasa hivi. Kuna vitu fulani ambavyo watu wanatamani kuviona. Tumeona hizi lebo zinafanya fanya. Tunaamini hata ikitokea labda lebo fulani ya QS itakuwa ni labda inaweza kuwa ni lebo bora Afrika. Yaani ikitokea tu labda tukipitisha kile tuanzishe lebo alafu tunafanya kazi lebo, tutoa ngoma hivi kama unavyo.
Yeah.
Tunaziona lebo jamani, wasanii ambao wapo kwenye lebo, kuna amini hiki ambacho kipo sio lazima tu lebo inaweza ikachukua hata matuzo kwa MTV wapi Afrima na ikawa lebo bora katika bara la Afrika. Wewe kama ni mtu ambao labda wa karibu unasimamia wasanii, ushawahi kufikiria labda vitu kama hivyo?
Yeah.
Naongea na wewe.
Ndio.
Yeah.
Kuhusu swala zima la
So
Sogea inama.
ndio. Na kuhusu swala, naomba nitoe kofia. Kuhusu swala zima la record label tumeshaanza kufanya. Tupo kwenye maandalizi ya awali. Tunaandaa kwanza, tuna studio ya kisasa ambayo ipo inajengwa sasa hizi. Tumeimarisha vifaa, kuna vifaa vya kisasa zaidi. Unajua sasa hizi hatutumii mfumo wa kizamani, hata upande wa cameras imebadilika. Siku hizi watu wanahangaika, kuna red yenyewe imeanza ku expire, tuna Alexia. Kwa hiyo tupo kwenye uboreshaji wa vifaa na studio ya kisasa Tanzania hii haijawahi kuwepo.
Kweli?
Kwa hiyo ndio maana nikasema muda ule kwamba tusubirie, masikio yatawasha, nchi hii itatikisika.
Okay. Okay, sawa.
Ndio
Unajua thamani ya watu ambao uko nao?
kubwa sana,
Thamani yako na yake unaiona?
naifahamu sana.
Wewe unaiona kwa ukubwa gani? Tuko na MB Dogg, tuko na Medi, tuko na Tasha na wasanii wengine. Wewe unaiona kwa ukubwa gani? Au tunatamani tu kuwa na wasanii? Yaani kuna ile mtu anatamani tu kuwa na wasanii, alafu mwisho wa siku tunaona vipaji vya wasanii vinaisha. Yaani yupo tu kwenye level ili mradi tu. Sawa? Hauoni ile thamani ya watu gani ambao ni nao. Yaani hao watu wakifanya kitu wanaweza wakatoa hata bomu. Yaani unawezekana wewe labda hii thamani ambayo uko nayo ya watu huioni. Mimi naweza nikasema hivi. Hao watu, swali langu linakuja. Tuko kwenye interview brother.
Yes.
Hao watu uko nao kwa muda gani?
Watu tupo kwa muda wa miaka isiyopungua 4.
Miaka 4 ni mingi sana kwenye muziki. Kwa sababu tuna tasnia inabadilika kila baada ya miezi tu.
Yes.
Kwa hiyo miaka tu mtu akiangalia kwa mimi hauoni thamani ya hiki kitu ambacho nacho.
Unajua tatizo, kuna utofauti mbili. Kuna watu kufanya kitu kionekane na kuna mtu hafanyi kitu kikaonekana, lakini kumbe ana kitu kikubwa sana ambacho ni nje ya hicho.
Okay.
Ukiangalia maisha ya hawa, mbali ya kuona hawajatoa muziki, hapo MB Dogg unaona anameremeta hivi. Huwezi kusema ni msanii ambaye amechoka.
Okay.
Hivyo hivyo Medi Slova, ukienda kwa Khadija Nito, kwamba mbali na muziki ambao watu wangewaona, kuna maisha nje ya muziki.
Okay.
Kuna biashara ambazo inabidi zifanyike kwa ajili ya kusustain maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana ambao nje ya sanaa ya muziki wanafanya ambayo yanaendesha maisha yao ya kila siku.
Hapo hapo